Kwa majina yangu ni Apostle Dunstan Maboya, mtumishi wa Mungu na mmoja wa walezi wa mitume nchini Tanzania. Nilikuwa Sudani ya Kusini, South Sudan, na leo namshukuru Mungu ya kwamba nimerudi salama. Tulikwenda kule kwa ajili ya kuipeleka Injili na vile vile kuwatia moyo watu katika kumjua Mungu na kuwa na maadili mema. Kwa lini nilikuwa na wakati mzuri Juba, na baadaye nikaenda kwenye State of Wau na tumekuwa na mkutano mzuri. Watu wengi sana wamelielewa neno la Mungu, na tulikuwa tukafundisha watu maadili, jinsi ya kujisimamia, na hasa kuwafundisha watu jinsi ya kujitegemea, kufanya kazi ambayo hiyo imekuwa ni ombwe zito zito zito. Watu wengi sana hasa wa Afrika wamekuwa ni wavivu kwenye kazi. Basi tunawatia moyo katika kufanya kazi, kumjua Mungu, kuishi kwenye upendo na kuzishika sheria ambazo zinazotawala nchi zetu. Si yangu mimi mwenyewe nimejitahidi kuwaelekeza na kuweza kuwainua watu na kuwaelekeza, na hasa kitu kikubwa ni kwamba Injili inawafundisha watu amani, inawapa watu utulivu. Watu wakimjua Mungu na wakazielewa sheria za Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda kuwa salama. Na ndio tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo neema yake ambayo ilivyokuwa imetusaidia katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kule tumehubiri Injili katika maeneo hayo, watu kumjua Mungu. Na kama tunavyoelewa nchi ya Sudani imepita kwenye magumu mengi kwa zaidi ya miungo mitano, na watu wengi sana wanahitaji faraja, wanahitaji uponyaji, na tunashukuru Mungu walikuwa sikivu na wengi wametuelewa. Niliyojifunza kutoka kule ambayo naweza kusema Tanzania ni watu ambao wamekuwa ni wavumilivu na watulivu, na kwa maswala ama maswaibu ambayo yaliyopita katika hiyo miungo zaidi ya mitano, na kuona kila mmoja anaipenda nchi yake, inatia moyo sana, inatia moyo sana, wanaipenda nchi yao. Nafikiri tatizo liloko hivi sasa, watumishi wanapokuja wanaonekana kwenye media, lakini kuna wengine wanaingia hapa nchini hawaonekani kwenye media. Sasa kuconfuse kitu kama hicho. Lakini watumishi wako kipindi hiki wanatoka katika kila maeneo, na uwezo kumjaji mtumishi mwingine yote kwa kutokeza kwenye media au kwa kuwa katika hali ya aina fulani. No. Biblia inasema mtawajua kwa matendo nini yao. Lakini watu wana haki ya kuzunguka mara popote kwa sababu wametumwa, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi nataka kuzungumza tu, tulikumbuke taifa letu kwa haya matatizo yaliyotokea Hanang, mafuriko yaliyotokea, ili wale wote waliopatwa na maswaiba hayo wakapate kuwa na subra. Wakapate kuwa na subra, na hiyo ijulikane kwamba ni ajali ya nini ya kawaida tu, kutokana na hali ya sayansi ya mazingira na mvua na El Nino ziko nyingi. Watu wajiepushe kukaa kwenye maeneo ambayo mimong'onyoko iko ya karibu zaidi au kwenye mabonde. Lakini kwa hii iliyotokea kule ni mmong'onyoko wa nini wa ardhi, na hii nimeshaiona kwa sisi tunaotokea Njombe sehemu za Ludewa, tumeona jinsi milima inavyo nini inavyodondoka. Ni kuchukua precaution, lakini tuwaombee watu subra, wote waliokuwa wamepatwa na mabaya wawe na subra, na tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni adha imetokea, isichukuliwe kama ni jambo zito sana.
Okay, tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipo airport hapa Terminal 3 kwa kumpokea Bishop Dastan Maboya, baba wa mlezi wa mitume na manabii. Tunashukuru kwa sababu amerudi salama na tumeona mapokezi makubwa aliyopokelewa kule South Sudan na kule wao, ambayo viongozi wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali walivyojua kwamba sisi Tanzania tunaye mtu ambaye anaweza kuleta amani na imani kwenye nchi yao, na ile imani na imani ambayo ameifanya kule, ambayo tumeona watu wameipokea kwa wingi, maelfu ya watu wamemsikiza siku 4 bila kupungua kwenye uwanja ule, mabilioni. Tukajua huyu sasa katika nchi yetu tunayo hazina ya nguvu sana. Nataka uji wao mapokezi haya na nchi ielewe, Tanzania waelewe kwamba tunao watu ndani ya nchi yetu ambao wanaweza kusaidia vitu kama vijaribika, havijakwenda mlama. Huyu ni baba. Baba yoyote tofauti na msimamizi tu kama mlinzi. Baba yule ambaye anaweza kulea watu ni mtu mzuri na ambaye anaweza kulea taifa hili. Kwa hiyo nashauri hata sisi watumishi ambao tumewafuata watu kwa wametutangulia kwenye utumishi, lakini kwa neema ya ajabu tuitumie, iache kutumiwa na watu wa nje tu kuona vipawa vyao, karama zao kwenda kuzitumia. Kwa hiyo tunashukuru tumempokea kwa wingi hapa kwa mapokezi makubwa, kwa sababu tumeona bado ni mtu mzima, lakini utafikiri ndiye ameanza jana utumishi wake, nguvu alionayo, uwezo alionao, nguvu alizonazo kupitia Mungu.
Wetu ambaye tumtumia kutumia maandiko matakatifu na yananyoka na yanatenda kwa matendo yanaonekana.
Kwa majina naitwa Jane Wislen Robert Sindano, ni mama mtumishi katika kanisa la Mani World Church. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiona mtu anatumika, na huyu baba ni baba ambaye ametumika kwenye imani kubwa sana. Ni baba ambaye amesababisha kukawa na mitume na watumishi mbalimbali hapa Tanzania na East Africa kwa sasa hivi. Ni baba ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo unapoona ameenda kuhudumia watu kama ile, unajua kwamba bado mkono wa Mungu unamtumia huyu mtu. Ni baba kama baba ambaye anatumika na bado anazidi kuwaongoza vijana ambao walioko chini, ambao wanachipuka huku chini sasa hivi wanachipuka vijana wengi. Wanatakiwa wamwangalie kwa jinsi anavyotumika na kwa jinsi alivyo mkarimu na jinsi alivyo na upendo na jinsi alivyoenda kutumika huko kwa watu. Ni wachache sana wanapata kibali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu amempeleka na amerudi salama. Mimi wito wangu kwa watumishi wa Mungu ni kwamba wawe na umoja, wawe na mashikamano. Ule upendo unafanya unatia nguvu, maana palipo na matengano panakuwa na mabomoko. Lakini watumishi wa Mungu wangekuwa na mashirikiano, wangekuwa wanashirikiana, wanashikamana, wana kipindi cha kukutana watumishi wa Mungu na kujadili na kutiana nguvu na kuona wale walio chini wakanyanyuliwa wakapandishwa juu. Hiyo ingekuwa inafanya watumishi wa Tanzania wangeinuka sana. Lakini kwa sababu kuna mmomonyoko wa ule ubinafsi, yani wana ubinafsi wana kiasi kwamba wanafanya hata watumishi wengine au wale waumini wanaowaombea wanakuwa na mmomonyoko, hawana ule umoja, kwa sababu hata watumishi wenyewe hawana mashiko ya kushikamana watumishi kama watumishi.